IBRAHIM TRAORE ameendelea kufanya vizuri sana, ambaye huyu ndiye kiongozi ambaye alipindua ili taifa, alipindua kijeshi ili taifa la Burkina Faso. Kijana mtiifu, kijana mwaminifu, mwenye kufuata sera tiifu, mwenye kufuata sera ambazo sio sera mfu, mwenye kufuata sera ambazo ni hai, sera za mtata Vladimir Vladimirovich Putin. Na katika habari zilizoko ni kuwa taifa la Burkina Faso chini ya Captain IBRAHIM TRAORE, ambaye huyu tunaita ni blueprint ya Thomas Isidore Noel Sankara, ambaye Thomas Isidore Noel Sankara ni mtu ambaye alishapitaga kwenye hilo taifa la Burkina Faso, lakini alifanyia mambo mengi sana taifa la Burkina Faso hapa Afrika, na ikiwemo kubadilisha hata jina lenyewe la Burkina Faso, kwa sababu Burkina Faso mwanzo ilikuwa haiitwi hivyo, ilikuwa inaitwa Upper Volta zamani hizo wakati wa ukoloni. Lakini Burkina Faso tunajua ni tajiri kwa dhahabu, lakini pia na rasilimali zingine, lakini zaidi sana ni hii dhahabu ambayo ndipo ambapo taifa la Burkina Faso limekuwa tajiri kwa madini haya ya dhahabu. Kwa hiyo huyu IBRAHIM TRAORE nikurudishe kidogo kwenye historia, kwa sababu kumbuke Thomas Isidore Noel Sankara ni miongoni mwa wazalendo wa Afrika ambao wazalendo hawa walikuwa hawakubaliani na unyang'au. Huyu Thomas Isidore Noel Sankara ambaye sasa tunamwangalia IBRAHIM TRAORE kama blueprint ya Thomas Isidore Noel Sankara, kama ilivyokuwa kwa Comrade John Joseph Magufuli ambaye yeye alikuwa ni blueprint ya Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu yote aliyokuwa anayafanya Comrade John Joseph Magufuli, mambo yote aliyokuwa anayafanya yote yalikuwa ni mambo ambayo Nyerere aliyaandika. Na Nyerere hakuwa mtu wa mchezo mchezo. Yule mzee alikuwa, yani kipindi kile sasa akiwa ni kijana, alikuwa ni kijana machachari miongoni mwa vijana wenye kulilinda taifa kulinda taifa, lakini kuilinda Afrika au kulinda rasilimali za Afrika. Ndio maana unaona tulipopata uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema hatujawa huru kabla mataifa mengine ya Afrika hayajawa huru. Ndio maana unaona Tanzania imechangia uhuru wa mataifa kama 14. Mataifa hayo yakiwemo Afrika Kusini, ikiwemo Zimbabwe, ikiwemo Msumbiji, ikiwemo mataifa mengi, yani mataifa kama 14 hivi. Ndio maana unaona walikuwa wanakuja na Mwalimu Nyerere alitumia pesa za kwetu sisi wa Tanzania kuwasaidia hawa ndugu zetu, kwa sababu aliamini Afrika ni moja. Ndio maana unaona hata kwenye mikutano ambayo walikuwa wanakutana wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na wengine, walikuwa wanaamini Afrika ni moja. Kwa kama Afrika ni moja, lazima tuweze kuungana, tuweze kuhakikisha kuwa basi tunakaa tuko vizuri katika hayo. Kwa hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye sasa alifanya mengi, na katika kuhakikisha kuwa umasikini wa Tanzania utaondoka, ndio matokeo yake aliyaweka yote yale kwenye makabrasha, na mtu pekee ambaye alikuwa ni blueprint ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni Comrade John Joseph Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tano. Lakini sasa unajua sisi ni binadamu, sisi sio vyuma au sisi sio miti ambayo utasema itaishi milele. Basi ilipofika wakati wa kuondoka kwa Comrade John Joseph Magufuli, basi akaondoka, na tukasema hatutaacha kuyaenzi mema aliyokuwa ameyafanya kwa kuyaongea. Na sasa hivi unaona tena na yeye Joseph Magufuli, John Joseph Magufuli ana vijana hawa miongoni mwa vijana ambao mimi ninawaamini kwa moyo kabisa kabisa, kijana anayefanya vizuri, kijana ambaye ukimpa nafasi yoyote ile yeye atacheza kama kiungo mchezaji na kiungo mkabaji, sio mwingine ni Paul Christian Makonda ambaye kwa sasa ni RC wa mkoa wa Arusha. Na tunakumbuka Rais Samia alisema kuwa nyinyi wakuu wa mikoa ndio marais wa nini wa mikoa kule, nyinyi ndio wakuu pale. Kwa maana yeye rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwenye mkoa husika rais wa ule mkoa ni huyu mkuu wa mkoa anayeteuliwa. Kwa tumeona Ya Paul Christian Makonda, mambo ambayo amekuwa akiyafanya, amefanya mambo makubwa sana. Ndio vijana hasa hawa tunaowahitaji. Vijana wana nguvu, wanaweza wakakimbia huku na huku, wanaweza wakaenda huku na huku wakifanya kazi, na si tu maswala ya uchawa. Nafikiri mnanielewa nikiongea hivyo, kwa sababu panapotakiwa inatakiwa ifanyike kazi, na kiongozi anapokuamini amekupa uende ukafanye kazi, utatue kero za wananchi, na sio haufanyi kazi ya wananchi, wewe unageuka kitu, unakuwa kitu kingine. Hapana, hiyo inakuwa haifai. Kwa haya mambo ni miongoni mwa vijana wengi walioko, lakini mimi namtolea mfano Paul Christian Makonda. Hasa vijana miongoni mwa vijana wa Afrika ndio sasa tunamuongelea IBRAHIM Traore ambaye amekuwa ni kijana sasa, yeye kule ni kiongozi wa nchi, captain huyu ambaye amefanya. Sasa katika mambo mojawapo aliyoyafanya, tunaambiwa kuwa IBRAHIM Traore amepiga chini our IMF. IMF ni International Monetary Fund, ambao hawa kazi yao imekuwa ni kukopesha mataifa. Na ukumbuke kitu kimoja kuwa mikopo tunayokopeshwa Afrika, mingi ya mikopo huwa tunalazimishwa kukopa. Naomba usilisahau hili. Yaani mikopo mingi tunalazimishwa kukopa kwa sababu ukumbuke wale watu kule nje wana kanuni moja wanaijua kutokea kwenye Biblia inayosema akopae ni mtumwa wa akopeshaye na tajiri humtawala masikini. Hii wanaielewa kabisa. Kwa ndio maana unaona watalazimisha viongozi wetu wa Afrika waweze kukopa. Na kwa sababu mifumo hii ya kwao imekuwa connected na sisi huku Afrika, kwa kila kiongozi anaingia anakuta tayari mfumo ulishasukwa tayari. Kwa ndio maana nikasema viongozi wa Afrika wengi wanahitaji maombi zaidi kuliko lawama. Na wengi zaidi wanahitaji zaidi kuondoka madarakani kuliko kuendelea kubaki madarakani, kwa sababu ni mifumo wameikuta, lakini bahati mbaya hawawezi kwenda kinyume na ile mifumo. Kwa unakuta mifumo hii ambayo yani ninachokiongea ni nini? Lawama sio kuwalaumu viongozi wa Afrika. No. Lawama sio viongozi hao wa Afrika. Lawama ni mifumo walioikuta. Tutakachowalaumu ni kukata, yani ni kuto kwenda kinyume na ile mifumo. By the way, wanajua ukijaribu kwenda kinyume na hiyo mifumo basi ukumbuke kuwa kifo kiko njiani. Wanaelewa hawa viongozi na wao wanaona na mimi ni nife iweje? Maana ni watu wachache sana walikuwa wanajitolea kama Comrade John Joseph Magufuli aliyesema mimi nimesacrifice maisha yangu. Unajua kuongea vile kuwa I have sacrificed my life, nimesacrifice maisha yangu, nimeyatoa mhanga maisha yangu, alikuwa anajua kwa sababu John Pombe Magufuli alikuwa anaenda against na ile mifumo aliyoikuta, mifumo ya kikoloni ambayo tulitengenezewa, ambayo kila mtu akijaribu kwenda kinyume na ile mifumo, matokeo yake mtu huyu hataweza kudumu, hataweza kuishi mtu huyu. Kwa ndo maana unaona Magufuli kusema vile nimeyatoa maisha yangu, alikuwa anaelewa kwa sababu kuwa ukienda against na hii mifumo ambayo wameiweka hawa jamaa, manake wewe kuishi kutakuwa pana shida hapo. Ndio maana yake. Kwa sasa angalia, miongoni mwa watu wanaojitoa muhanga ni huyu kijana IBRAHIM Traore, kijana mdogo miaka 36 sasa, lakini hajapenda maisha yake ya starehe, hajapenda maisha yake. Maana ukumbuke Thomas Sankara aliwahi kuongea akasema, tununue champagne kwa ajili ya wachache ili tupongezane kwenye vile vikao na kugawana posho, au tulete maji safi na salama kwa ajili ya raia wote. Kwa hiyo yeye akasema mimi badala ya kununua champagne na kwa ajili ya kupongezana kama rais, mimi nitaleta maji safi na salama kwa ajili ya raia wote. Ndivyo ilivyo huko Afrika. Yani unaona tumetengenezewa mifumo ambayo ni wachache wananufaika, lakini wengi wanateseka. Yani wachache, yani unaweza kukuta ikatangazwa budget hata kwenye mataifa yetu ya Kiafrika, ikatangazwa budget na serikali kuwa budget hii labda ni trilioni 70, labda tuseme hivi, nitolee mfano tu, labda ni trilioni 70 budget kwa mwaka. Alafu utashangaa hii trilioni 50 au 45 inaenda kuhudumia watumishi wa serikali.
Alafu hii trilioni 20 iliyobaki ndio itagawanywa kwenye maendeleo. Watu wanahitaji umeme, wanahitaji maji, wanahitaji miundombinu, wanahitaji hospitali zijengwe, wanahitaji madawa kwenye hospitali, wanahitaji shule, wanahitaji walimu waweze kulipwa, wanahitaji madaktari waweze kulipwa. Lakini ndio hii kwenye hii trilioni 20 ndio ambayo nyinyi mtagawana. Lakini hii trilioni 50 eti imeenda kuhudumia hawa maafisa au watumishi wa serikali ambao unakuta labda taifa hili lina population ya watu milioni 50 labda, let's say. Lakini hawa population ya watu milioni 50, watumishi wa serikali unakuta labda ni watu milioni 2 tu kati ya milioni 50. Kwa hiyo ina maana hii trilioni 50 imeenda kuhudumia milioni 2, wakati hii trilioni 20 au trilioni 15 inaenda kuwahudumia watu milioni 2. Kwa ndo maana unaona, watu hiyo milioni 48. Kwa ndo maana unaona hii ni mifumo ambayo tulikuwa Afrika tumetengenezewa, na ni kutokana na ukoloni namna ulivyokuwa, kwa sababu kwao kule haiko hivyo. Ndio maana nikasema unaweza ukalaumu sana viongozi wa Afrika, lakini na wao wenyewe pia akiingia tu hivi madarakani tayari ameshaambiwa usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye. The moment utakapofanya hiki tutakuua, lakini usipofanya tutakupa fedha. Kwa hiyo ndio maana unaona Afrika imeendelea kubaki kwenye ujinga, imeendelea kubaki kwenye umasikini. Maradhi Afrika yanatusumbua, umasikini ni wimbo huko Afrika. Kwa ndio maana sasa anapokuja kijana kama huyu ambaye amepiga marufuku ili shirika, amesema hatutafanya kazi na IMF. Mambo yale yale mnakumbuka Magufuli alikuwa anayaongeaga. Kuna kipindi aliwahi kuiambia Benki ya Dunia, Magufuli aliwahi kuiambia Benki ya Dunia wakati wa corona, kwa sababu walikuwa wanakopesha mikopo nchi ili ziweze kujikinga na wakati ule lile janga la corona. Lakini Magufuli mnakumbuka alisema kama mnatupenda si tuna madeni, nyinyi tusameheni yale madeni, alafu sisi huku tutaangalia ni namna gani sasa ya kuweza kukabiliana na ugonjwa kwa njia sisi tunazozijua. Na Benki ya Dunia walifanya vile kwa sababu waliona huyu bwana ni mtu yuko focus zaidi, kwa hiyo ikawa iko namna hiyo. Sasa Ibrahim Traore amesema hatafanya kazi tena na IMF kwa sababu anajua, amegundua nchi yake ina rasilimali, nchi yake ina dhahabu. Kwa watatumia dhahabu walionayo kwa ajili ya kujiendeleza, watatumia rasilimali walizonazo kwa ajili ya kufanya maendeleo na sio kukopa fedha kwenye mashirika ya fedha kama hiyo IMF na mambo mengine. Lakini Ibrahim Traore huyu huyu mnakumbuka juzi juzi hapa alipiga marufuku vyombo viwili vya habari vikubwa kwa sababu alisema vinawachonganisha wananchi na serikali. Na ni mambo hayo, na ni ukweli kabisa. Vyombo hivi vikubwa ilikuwa ni Voice of America pamoja na BBC. Alisema hivi vinawachonganisha. Na nyinyi mnakumbuka wakati wa Magufuli hapa, kipindi kile tuko tunapambana na corona hapa, lakini angalieni sasa walivyokuwa wanaongea hivyo vyombo vikubwa vya habari, hasa BBC walivyokuwa wanatangaza, oh, huko watu wanakufa, raia wanakutwa wameokotwa barabarani, maiti zimezagaa. Uongo, uongo mtupu, kwa sababu wao kazi yao ni kueneza propaganda. Kwa hiyo huyu ndiye mtaalam na mtata Ibrahim mwana wa Traore, ambaye ni blueprint ya Thomas Isidore Noel Sankara, ambaye aliuawa na rafiki yake kipenzi Blaise Compaore mwaka 1987, lakini mwaka 1988 akazaliwa Ibrahim Traore. Katika ukuu wa Mwafrika tunasemaga roho huwa haifi ila inahama. Hata ya Magufuli, sio kuwa Magufuli amekufa mwili, lakini roho yake ipo, mtakuja kuona. Asanteni sana ndugu zanguni, ninawashukuru sana.